Enye enda na kili live.
What's up my kili? Zizo amewasha Afga zaidi ya mbili.
Hausikii umepiga live.
Mentor na inspire kidi. Hot like pepper, hot like chili. Nataka hiyo paper boy ya 1 shilling.
Born survivor.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Manewcomer, msubscribe manze, mcheze kaa nyinyi. So I have a lot of videos in the vault yenye nimetakanga kuupload. Nime react to one of the most amazing rappers. Siwezi sema jina yake sahi, mtaona tu kwa hiyo video. The video is coming. And I've talked more about the Umoja and the Killer Teen Rappers thing that's happening in Umoja. Nimeona pia another video was posted about that by I'm forgetting her name, but ni media flani, nitamtag hapo. And I wanted to dive in more juu mi najua shit ziko kwa ground. Najua kuna vitu zenye ziufika news, so zile zenye kila mtu anajua, alafu kuna zile za kwa ground tu zenye si haziko kwa news, so itabidi ukuje kwa ground uulizie ulizie ndio msikie hizo mastori. Kasi mnakumbuka when I told you all about this killer rapper and some people walikuwa nasema "Ah, nini nini Umoja hata hakuna gangs." Kwanza hiyo ilikuwa kwa Mbogi Genje story, watu walikuwa wanasema ati Umoja hakuna gangs, gangs ni Gaza tu. But then something happened. These teenage rapper gangs wakaenda national because they committed a murder, and that murder was actually checked by the police and actually solved. Most of them, they commit a lot of murders, ni vile hazikuangi solved, na most of them zinakuanga for people who their families don't care, and mostly ni machokoch gang members ama wase walihepa mtaani. But sasa ule mwenye alimadwa na nini, mada yake ilikuwa solved. Anyway, today we're not talking about that. That video is coming too. Today nimeona, nimefungua gram manze, nikaona Mright hapo ana celebrate their victory. Victory lap ya Buruklyn haijaisha. Congrats to them boys, though I still stand on my words. Toxic Lyrikali won the battle lyrically, like in terms of bars, to construct bars. Toxic Lyrikali alimuosha, and I'm not the biggest Toxic fan, but ina hatuwezi kataa. Buruklyn, however, walitoa ngoma kali. Their songs were better, they were able to make better songs, and na niliwaambia as the beef was going on, Idoba, it's not a good diss track, yo genje sana, but it's a good song. Niggas are gonna bump their heads to it. And that's exactly what happened. Hiyo ndio ilikuwa Not Like Us ya hiyo battle. So yeah, Buruklyn were on a victory lap. And by the way, the real winners of the beef, I mean the real losers of the beef ni nobody, because they both won. Both Toxic alishinda, both Buruklyn walishinda. How, you may ask? Bands, my nigga, bands, my nigga. Wote walikuwa na number 2, number 1 and number 2 songs. Actually, si hivyo, all the songs from that battle zilienda number 1 on the day they dropped. So those are 4 number 1 songs, 2 for each of them. Like, that's very big for a career. Unajua kuna wase mseka Octo hajaiona number 1 song. Ajai, and he's an OG, amekuwa kwa game long enough, maybe on YouTube, but hajai kuwa na like a number 1. Maybe on YouTube, yani anaweza kuwa na views mingi, but hajai kuwa na number 1 song as far as I know. Na mi uchecking hizi charts sana sana, especially za Boomplay, but za Boomplay zilikuwa zimejaa TZ artists, pia YouTube, but Apple Music though wase wako kwa ground hawana access to it, so mainly iko kwa ma rich kid. Ma artist wana trend Apple Music ni kina Zenaya Manasseh, who's a very good artist, kina Kafi with an X, hiyo nini yake ni hiyo A yake ni X, great artist, but ni wase hawasikizwi kwa ground. So the most accurate place ya kunini charts mu combine YouTube na Boomplay. Hapo ndio unaona the true numbers of what's being listened to kwa ground. And both Toxic na Buruklyn waliscore 4 number ones, number 1 trending YouTube, number 1 Boomplay kwa hizo ngoma.
zote mbili, so they both won, wote walicollect. Pia ukiangalia namba za hizo doba ni maaudio tu. Buruklyn hapo wamewahi 2 million, 1 million with an audio na ndio hii another million with the video. Same to Toxic, though Toxic ma M kwake ni normal at this point, but still Buruklyn pia ma M ni normal kwa Buruklyn wako na ma M's kadhaa eh. But still Toxic kuna venye alikuwa ameanza kunini, as in ndio ako na clout but audio zake hazifikangi hapo, but this time pia damn site inakaribia mita. Pia hii Bad Everyday yeye naye amekataa kuitolea vida, ni kama ameaccept defeat at least on the music side, but still check hizo numbers. Though kwenda online wase wanabanja kwanza, hata Maurugwash ndio mshindi, hata si Toxic Lyrikali, because hawa wase Toxic yani na 34 Brick wako signed kwa label ya Maurugwash, sijui ni 34 Entertainment, I'm forgetting the name, somebody told me in the comments, but ni label ya Maurugwash. So as much as we may clown him, tumuite Maurunyash vile amenona, vile ako na agabigi na nini ndume nini nini, vile anabanja sana, he's the one getting most of the royalties za Toxic Lyrikali. So pia yeye he was another winner kwa hii battle, ndio maana alikuwa na instigate, ndio maana alikuwa anataka tu a drop Buruklyn wa drop ingine. And Buruklyn, ulicheki hiyo post ya MR manze, ame nini hapo do some Lil Durk versus Young Boy shit, kama mnakumbuka hiyo beef vile walikuwa wanaandika hapo na jina zao. Obviously Buruklyn don't have enough money to andika hapo Buruklyn Boyz na Matao on with a big font. Maybe they do, but who knows. Anyway, ilibidi wameenda wame check out bank account yao yote to get those bands manze za kuspell hapo M right, because manze yeah, it's like that's what they made from that battle. Na mkumbuke hiyo ni stack ya matao, hakuna hapo so, hakuna hapo chwani, matao. So it's like unajua in American stacks ukiona msee ameshikilia a stack up to his ear, mainly inakuanga like 100K at most ama 50 60K, because hao wanafunganga stacks zao 10K chi 10K ingine nini, so msee ameshikilia 10K tano, that's like 50K na ameweka kwa masikio. But in Kenya hizo ni matao, hizo ni matao. So that's the denomination is way bigger. So imagine ndio msee ako na hizo matao zote zenye zinatoshana na stack ya 50K yenye wanashikilianga kwa masikio, that's probably like two so hivi. Wala hiyo inafika so mbili, si ati nini, ka ifike so mbili wanchwani hivi. So anyway, the other winner of the battle ni sisi mafans. Si hatujashinda do or whatever, but tumeshinda nini, we got good music from both sides manze. Industry ya Kenya ilikuwa imelala, ilikuwa imeanza kubo, and hawa wase wametushock for a while, for a minute wameturn the game on, and they also got busy in the street, which mwachane na street beef, mwachane na street beef. Yo go look at Umoja mjue vile streets ni mbaya manze. One day this Umoja thing itago on Citizen TV or somebody will do a great documentary and research of it, and you'll see how the problem is really, really, really bad. But anyway, nitadrop video yangu on that soon. And yeah, congrats to MR na Maurugwash manze, those are the two winners kwa hii battle. AJ pia won because hiyo do wana split na AJ yao kwa wawili. Maurugwash naye anachota nini ya Toxic yote, anamkanja maybe 20%. Toxic pia anafaa kuwa mjanja ajitoe kwa hiyo deal manze. Anyway, Music Mojojojo out.